Mtazamaji wangu wa TV hii ya Sibuka, na kusalimu tena katika jina la Mwokozi wetu sisi wote Yesu Kristo, ambaye ametujalia tena mimi na wewe na hata na wengine ambao wako mbali zaidi hapo ulipo wewe na nilipo mimi, ambao Mungu amewasogelea kwa njia hii ya kutazama kipindi hiki ambacho tunakiita Neno la Siku. Mimi naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT ambalo tawi lake liko hapa nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, na linaitwa EAGT Jesus Village. Mungu amenipa nafasi nije kwako tena leo. Nimekuwa nikisimama kwenye vipindi mbalimbali na leo tena amenipa nafasi. Nataka tushirikiane na wewe mapema kabisa siku hii tunapoianza, tuwe na neno la Mungu ambalo tutatembea nalo. Linaongea tunafanya kazi, linaongea tunafanya biashara, linaongea tunaendelea na shughuli za maendeleo yoyote yale. Linaendelea kusema nasi kila mmoja kipeke yake. Kwa hiyo nataka nimwombe Mungu kabla hata hatujaanza, ili Mungu atusaidie. Baba Mungu, nasimama mbele za watu wako na watoto wako ambao wako maeneo mbalimbali, wale ambao wameshakujua na ambao walikuwa hawajakujua lakini wanataka kukujua, na wale ambao watafanya maamuzi makubwa ya kuamua kukujua zaidi kwa kukusogelea zaidi na kuweka tamko la kiroho la kwamba wanamtaka huyu Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Katika mafundisho haya ambayo tunaendelea nayo, naomba useme na mtumishi wako kwa Roho Mtakatifu. Sema na ndugu zangu wote wanaosikia kipindi hiki wakati huu. Ninafurahi kwamba Bwana uko tayari na sisi tuko tayari, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina. Nimefurahi tena kwa kweli kuwa na kipindi cha neno ambalo ni wazo la siku, na somo hili ambalo tunakwenda kulijifunza leo nimelipa kichwa hiki ambacho kinatoka katika maandiko ambalo linasema tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Nimelipa kichwa hicho, tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Neno hili limeandikwa katika kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ndiko nilikolitoa na ndiko lilipoumbika katika moyo wangu, na mimi nikatamani hili hili ndilo nitakaloshirikiana na ndugu zangu kokote walipo, ambao wamepewa heshima na Mungu ya kusikia kabla ya muda wao wa kukaa duniani kwisha, na muda wangu wa kuwa mtumishi na kukaa duniani kwisha, angalau tupate maneno haya. Nikusomea kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 4. Nisome mistari miwili hasa, mstari wa pili na wa tatu. Maandiko yanasema hivi: tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Niishie pale. Wakati wetu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa. Neno hili ni kati nalitafakari, nilijiwa na mawazo ya kwamba pale anapoanza kusema tangu sasa, ni vizuri kwa mtu akajua kuanzia wapi. Tangu sasa alikuwa anasema na kina nani? Kumbuka pale juu kabisa kwenye waraka huu amesema waraka wa kwanza wa Petro, ndivyo anavyoita, lakini amemalizia kwa kusema kwa watu wote.
Sasa aliandikia nani? Aliandikia watu wote. Ana maana hii, kama kutatokea watu, maana yeye aliishi nyakati zake na ziliisha. Katika watu, katika mitume ambao wanafahamika, walifahamika nyakati za Yesu Kristo na wameendelea kufahamika na kusemwa katika midomo ya watakatifu walioko sasa wanaoishi mpaka leo. Kuna mitume ambao majina yao watu hawayashiki, hayakai sana kwenye mioyo yao. Lakini kuna wale ambao majina yao yameshikwa sana hata na vizazi vyetu sisi. Kweli mitume walikuwa 12, lakini mitume ambao wanafahamika, wako wanaofahamika kwa kutenda mema katika wao 12, alafu wengine wakafahamika kwa tabia ambayo tunaita tabia iliyokuwa sio nzuri, lakini ilikubalika katika mpango wa kimungu, iwepo hiyo nayo. Mmoja wa wanaofahamika katika mitume 12 ni Petro, ni Yohana, ni Yakobo. Hao wameshikwa sana. Lakini tusidhani kwamba walikuwa ni hao tu, walikuwa 12. Katika utumishi uliotukuka ukatukuza jina la Mungu sana, wanasomeka hawa watatu. Na wakati mwingine utajiuliza ilikuwaje walisogea mbele katika maisha yao na Kristo, walioishi na wenzao, walikuwa na bidii iliyozidi. Unajua kuna maandiko yanasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Neno hilo lipo. Kwa kuwa amekaza kunipenda mimi nitafanya hivi. Na andiko lingine linasema nawapenda wale wanipendao, lakini wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kundi ni moja, tunatofautishwa na haya mambo haya. Kupenda kwa kuwa amekaza kunipenda, na la pili amelithibitisha kwamba kumtafuta wale wanaompenda zaidi, alafu wanaomtafuta kwa bidii. Makundi tunatofautishwa hapo. Kanisa la Bwana hata la walokole tuko wengi, wote tumepewa na heshima moja na Mungu ya kuwa watoto wa Mungu, lakini tunatofautiana katika kupenda na kumtafuta Mungu. Na wote tunajua kwamba Petro, Yohana na Yakobo siku moja walikuwa na ziada ya kwamba walipanda mlimani na walipanda na Mwokozi Yesu, na alipobadilika sura yake wao walishuhudia ile hali iliyotokea mpaka kina Musa wanakuja wanaonekana katika yale maono na Elia anaonekana katika yale maono. Ni mambo ambayo wao waliyaona zaidi ya mitume wengine. Mitume wengine waliishia kumuona Yesu alivyokuwa na anaenda kuomba, anatembea nao, anazungumza nao. Badiliko lililotokea la kiroho lililothibitisha zaidi Yesu katika maisha waliona wale watatu. Kwa hiyo unaona hata waliposhuka tena akawaonya wale wao. Alijua tu wakishuka habari watakazoanza kuzungumza ni za mambo ya kule juu mlimani. Akawaambia mambo mlioyaona hapa msimwambie mtu. Na habari zake mnasoma kwamba baada ya Yesu kutwaliwa ndipo sasa yakaanza kutoka. Lakini mwanafunzi mwingine aliyekuwa maarufu akafahamika, lakini sio kwa kutenda mema, alikuwa ni Yuda. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu huu wa kiroho kuna mambo yanayosababisha mtu akafahamika. Ama utende jambo jema katika Mungu linaloonyesha kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu. Lakini pia ukitenda baya unaweza nalo ukakumbukwa. Na washirika wetu tulio nao makanisani ni hivyo hivyo. Kuna washirika ambao mchungaji ukimwamuliza mchungaji huyu anaitwa nani, anakuambia haraka sana. Alafu kuna mshirika jina lake linakuwa shida sana. Wakati mwingine inatokana na maisha ya kupenda mchungaji wake, Anakubali kutumwa na kutumika na mchungaji wake. Kwa hiyo kinywa cha mchungaji kinamzoea kwa sababu ni mwepesi. Hata nyumbani katika watoto waliozaliwa, kinywa cha baba na mama kinaweza kumtamka mtoto mmoja mara kwa mara, nani hebu niletee hiki, nani hebu nenda pale. Ni ule wepesi wa kukupenda na kutii, kutumwa, kutafuta kile ambacho unaagizwa. Nilikuwa na mshirika wangu hapa, hata mimi mchungaji, kila siku nikikutana naye anapenda kunisalimu tu, lakini jina lake siliwezi. Namwambia unaitwa nani? Ananiambia mchungaji naitwa fulani. Nikikaa wiki moja ya pili tukutana tena, nakuta jina sina. Nikamuuliza, mwanangu unaitwa nani? Ananiambia mchungaji, mbona nishaongea, nishakwambia jina langu. Naambia rudia tu mwanangu. Alirudia mpaka na mimi nikajiuliza, hivi huyu mtoto katika watoto niliopewa na Mungu nitumike nao hayumo? Kila nikienda hata kwenye maombi kuombea watu wa kanisa kwa kimtaa, naweza nikamua leo naomba maombi yangu nitalenga mtaa wa upande huu. Nikifika ule mtaa ambapo yule mshirika wangu ambaye anampotea jina yupo, anapotea hata wakati naomba, nasema tu Baba Mungu mkumbuke na yule binti. Siku moja nikasema huyu mtoto ana tatizo. Mtu anakuwa katika kumbukumbu za kiroho, anakumbukwa kwa tabia yake ya kupenda Mungu ama kumtafuta Mungu. Sasa huyu inawezekana amepungukiwa na hiki kitu, lakini anaweza pia akakumbukwa kwa kutenda neno baya. Watu wanaotenda mambo mabaya wengi wanakumbukwa. Hata waliotesa nchi wanakumbukwa, waliotesa familia fulani wanakumbukwa, waliotesa kanisa wanakumbukwa, waliotendea kanisa mema wanakumbukwa. Nikasema huyu mtoto kama mema yamemshinda, basi nitamruhusu atende baya moja. Nataka nimkumbuke. Kwa nini yeye jina lake linakataa? Nikamwambia binti, nilipokutana naye tukamwambia njoo, nataka leo nishike jina lako kabisa, nisinitoke. Uko tayari? Akaniambia niko tayari mchungaji. Nikamwambia basi nitakachokuambia ufanye ili nikukumbuke mwanangu. Akasema nitafanya mchungaji. Nikamwambia sasa njoo pita hapa, alafu nikanyage kwa nguvu kwenye mguu wangu, kanyage kwa nguvu zako, kanyaga hivi kwa nguvu mpaka mguu wangu uumie, alafu nitakuuliza unaitwa nani? Akasema baba. Nikamwambia kanyaga. Mchungaji akikwambia kitu usikatae. Mchungaji, mimi siwezi kukanyaga mtumishi wa Mungu. Nikamwambia unaitwa nani? Akasema naitwa Juliana. Kumbe jina lenyewe rahisi, lakini halishikiki kwa sababu halionyeshi matendo. Imani yetu ni ya matendo. Kwa hiyo nasema nikiongea na huyu mtu aliyeandika waraka huu kwa watu wote, mujue naongea habari ya mtu aliyekumbukwa katika mitume aitwaye Petro. Sasa huyu Petro ndiye anayeagiza watu wote, anasema hivi: tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Kuanzia lini? Kuanzia siku mtakaposikia sauti ya barua hii. Yeyote atakapokutana na barua hii siku yoyote, aliyekuwepo wakati wake na yeyote atakayekutana na barua hii ya Petro wakati anaishi duniani, siku hiyo atakaposikia maneno haya ashike sana neno hilo. Na kuanzia pale ndipo anaposema kuanzia tangu leo hii. Kwa hiyo anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani tangu mmesoma barua yangu hii. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Humu duniani alikuwa wakati wa Petro alikuwa anakaa katikati ya taifa la Israeli, katika Wayahudi alikaa kule. Na wengine walikuwa wanatuita mataifa, watu wasiokuwa na Mungu. Kwa siku zetu za leo, wale waliompokea Yesu wakapewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu kama taifa la Israeli lilivyopewa kuwa teule. Na wale wanaokataa wakaitwa wa mataifa, watu wakajiunga upande huu wa mataifa yasiyopenda kushikamana na Mungu huyu.
Lakini yeyote atakayekutana na ujumbe huu anaagizwa kwa barua hii kwamba asiendelee. Uko wakati wa maisha yetu ambao umepita, ambao tuliutumia na kutumikishwa na shetani bila kujitambua kwamba tunamkosea Mungu. Na kwa kweli hatukuwa tunamjua Mungu ambaye ni mtakatifu. Yeye Mungu alitujua kwamba ameshakwisha kutuchagua kwamba tutaitwa kwa jina lake. Maana ukisoma Warumi 8:29 mpaka 30, maandiko yanasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wafananishwe na mfano wa mwana wake. Huyu mwana wake ndiye Yesu Kristo. Na hawa watakao kwenda kumjua, watakaoitwa ili wamjue, atawafananisha na huyu. Alafu huyo Yesu atakuwa ndiye wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Na hawa wanaoitika imani hii kuanzia sasa watakuwa miongoni mwa ndugu zake walio wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hiyo, hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Na ndio wale walioaminio jina lake, kama ilivyoandikwa kitabu cha Yohana ile 1:12, kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ni wale watakaoliamini jina lake. Kipindi hicho Mungu alituvumilia, kile kipindi ambacho tulikuwa tunaishi maisha ya wa mataifa, Mungu alituvumilia kwa kusema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa hazioni hizo dhambi zetu, hayo maisha yetu, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kama ilivyoandikwa Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Sasa nyakati za ujinga nikatamani nazo niseme hivi, huyo mjinga anayezungumzwa hapa aliambiwa tukipitia nyakati za ujinga. Nyakati ya ujinga wa mtu, wakati wa ujinga ni wakati ule ambapo yeye mwenyewe anafanya kosa kwa Mungu kwa kutotii au kufanya sawasawa na amri za Mungu au sheria za Mungu, kwa kutojua sheria ya Mungu. Unapokuwa hujui sheria ya Mungu, hujui amri za Mungu, maana yake pia hujui neno la Mungu. Kipindi hicho cha kutojua kwako Mungu anakiita kipindi cha ujinga. Unajua Yesu alipokuja mpaka anakwenda msalabani, waliomtesa ni watu, waliomtemea mate ni watu, waliomchoma mkuki ni watu. Lakini kitu ambacho Yesu alikitazama katika wale watu, katika mioyo yao, aliona ujinga wa mwingi. Hakuna aliyemtambua huyu ni Mungu ambaye alikuwepo tangu mwanzo, ambaye siku za uumbaji alikuwa stadi wa kazi. Hata kumuumba huyu mwanadamu anayemtemea mate, yeye alikuwa stadi wa kazi. Na hawa wakachukua mikuki yao wakamchoma Yesu mkuki. Yeye alipotazama, badala ya kuwaza lile kosa la kuumizwa na mikuki na wao, alikuwa ana tafsiri tofauti. Akaangalia kitu alichoona ni ujinga wao, akasema, Baba Mungu, na kuomba hawa uwasamehe kwa kuwa hawajui. Neno hili hawajui ndio kipindi kinachoitwa kipindi cha ujinga. Kipindi cha ujinga, Mungu akajifanya kama haoni. Tulitenda mambo ambayo kama Mungu angalikuwa anatukumbusha makosa yetu ya wakati ule, tusingekuwa wajasiri wa kuhubiri Injili, kwa sababu kila saa tungekumbuka maujinga yetu. Ndio maana akasema usiyakumbuke wala usiyatafakari mambo ya kale, kwa sababu yanakufanya uone jinsi ulivyokuwa na ujinga mwingi. Vituko vingi tumefanya. Unajua, mke wa Potifa hakuwa anajua kwamba Mungu alikuwa pale chumbani. Yeye alichokuwa ameangalia, aliangalia kwamba mme wake hayupo. Kwa hiyo wakati anamtaka Yusufu, ujinga wake unamwambia tuko wawili, lakini mwenzake anasema tutafanyaje jambo hili mbele za Mungu? Ni kwa sababu anaona zaidi.
Ufahamu wake unakuwa mkubwa zaidi. Sasa kwa nini tunaonywa sasa? Kwa nini sasa tunaonywa tusiendelee katika maisha ya mataifa? Yeyote atakayesikia ujumbe huu wa kwamba Mungu ni mtakatifu na Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu anatupenda na Mungu hataki tupotee, anataka mahali alipo tukae pamoja naye, Mungu anataka tufanikiwe. Kama mafahamu yaliyoandikwa katika neno yatakuwa yameumbika kuanzia wakati huu wa sasa na kipindi cha sasa, kutokana na mahubiri ya haya na mahubiri ya mtu mwingine anayehubiri kokote anakohubiri sasa. Wakati ule unaposikia sasa, saa hiyo ndio wakati Mungu anaanza kusema usiendelee tena, kama vile anasema stop. Sasa kwa nini anatumia sasa? Sasa kwa maana yake saa ile unaosikia neno. Sasa maana yake saa unapokutana na tabia inayohubiriwa kuhusu Mungu au unaposoma kuhusu Mungu, sasa ni hiyo saa itakapokukuta wakati unasoma neno au unasikia neno. Kwa nini anakuonya kuanzia hapo? Ni kwa sababu tumepewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu tangu pale tulipokwenda kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi, katika ile Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Watoto wa Mungu, tumekuwa wazaliwa baada ya Kristo. Mungu tunayemcha ni Mungu aliye mtakatifu. Tunapokuwa familia ya Mungu aliye mtakatifu, kuanzia pale hatuendelei. Na ndio maana mtu yote aliyeokoka kukutwa na wana, hata na wa mataifa wakimuona kwamba anafanya mambo ya wale wasiookoka ambao hawajaokoka bado, hata wale ambao hawajaokoka wanamwambia hata wewe. Maana yake hawamtegemei mtu wa namna hii aliyezaliwa mara ya pili kukutwa na matukio kama haya. Lakini sababu ya pili, sasa tumepewa msaidizi mwingine aitwaye Roho Mtakatifu ambaye tunakaa naye ndani. Ule ubin Adam, kule kuzaliwa na Adamu, kule kuwa uzao wa Adamu na udhaifu wa uzao wa Adamu haustahili kuwepo na nguvu kwetu, kwa sababu tumepewa msaada utokao mbinguni wa Mungu kutupa Roho Mtakatifu. Yohana 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ni msaada, ni nguvu ya Mungu. Anasema mkimpokea Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Nguvu tofauti na wale ambao hawajampokea, wale ambao hawajalipokea neno la Mungu. Hawa watu waliopata msaada wa nguvu ya Mungu, ni jambo la aibu kumkuta mtu, hata kama unafanya kazi, unafanya biashara, unaishi, unasoma, kukutwa na matukio yanao maisha ya watu wa mataifa ni aibu. Unajua kuna watu wanataka kwamba wachungaji wasimame labda mlangoni wakati wa ibada waanze kusema wenye nguo fupi wasipite hapa. Mimi hapa nakaa karibu na chuo kikuu. Mimi kwa macho, hata wewe ukipita karibu na mageti ya chuo kikuu cha Dar es Salaam utaona mabango makubwa yanaonyesha, yanasema nguo kama hizi, mavazi ya namna hii hayatakiwi hapa chuoni. Sasa wanafunzi wanasoma tu kwenye mabango, wanatakiwa wasome watii. Sasa na kanisa nalo liende lisimame mlangoni liseme we rudi, we ingia, we rudi, we ingia. Katika kipindi cha sasa cha mtu ambaye ana Mungu, hatutegemei sana kelele za kichungaji za kisheria. Badala yake tunategemea mafundisho kama haya na nguvu ya msaada wa Roho Mtakatifu katika mtu. Una Roho Mtakatifu hakusaidii kukuambia nguo uliovaa sio sawa. Hakusaidii kwamba umekaakaje. Unashangaa watu wananungunika tu. Watu wanatunungunikia. Wanasema huyo ameokoka nini? Huyo ameokoka nini mchungaji? Hajaokoka chochote. Mbona yuko hivi? Mbona anafanya hivi? Mbona sisi hatuongozwi kwa sheria ya wana mataifa wanavyoongozwa na sheria kama hizo za mabango. Sisi neno la Mungu lililoko ndani yetu na msaada wa Roho Mtakatifu tuliye naye ndiye kiongozi. Sasa anasema msiendelee, na tunaweza kutoendelea.
Lakini Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6 anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mtu aliyeokoka ni mtu mwingine aliye tofauti na asili ya uzao wa Adamu. Ni mtu anayejua Mungu anapenda hiki. Ndio maana tunaishi watakatifu hata kama tuko ofisini. Ndio maana tunabaki watakatifu hata kama tunakwenda kazini. Ndio maana tunakuwa watakatifu hata kama tuna vyeo. Ndio maana tunakuwa watakatifu hata kama tuna dhiki za majaribu mbalimbali, tunabaki. Lakini sababu ya tatu, tunao uzao wa kimungu aliye mtakatifu ndani yetu. Baada ya kumpokea Mungu Yesu Kristo na awe Mwokozi, alisema mimi na Baba tutaingia na ndani ya mtu huyo, tutafanya makao. Alafu nitamwomba Mungu atawapa msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uzao wa kimungu aliye mtakatifu, uzao wa kitakatifu unahamia ndani ya mtu. Ndio maana Yohana 3:9 akasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Dhambi ambazo zinatendwa na watu wa mataifa kila siku. Hatendi, huyu hatendi. Kwa sababu uzao wake, yani uzao wake Mungu akiwapo Kristo mwenyewe ndani na Baba ndani na Roho Mtakatifu ndani, wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Sasa ndio maana tunasema sisi ni watakatifu, na ndio maana tunaitwa watakatifu walioko duniani. Hata hivi kama unaenda kazini, wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili, kipimo kipo, lakini umezaliwa kiwango cha kubadilika maisha yako ya zamani umeacha. Kipimo kipo. Sio kusema hata mimi nimeokoka, hata mimi nimeokoka. Maneno si maneno, ni maisha. Si maneno ya kwamba mimi nimeokoka ni mtakatifu, sio maneno. Ni maisha unayoishi. Unaitwa mataifa kwa maisha. Unaitwa mwana wa Mungu kwa maisha. Unaitwa mtakatifu kwa maisha. Unaitwa mwovu kwa maisha. Kwa hiyo mtu ajue, hata kama umeenda kwenye shughuli zako, hata kama utashinda huko leo, waza hali yako ulio nayo inasema wewe ni mtu wa upande gani. Lakini namba 4, sasa tunalo neno la Mungu ambalo linakaa kwa wingi ndani yetu, ambalo Zaburi ya 119 mstari wa 105 unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yaani lile neno linamulika kabisa kwamba hili jambo hili hapana. Maneno tuliyojaza ndani na Mungu ameyajaza kwa njia za mafundisho, katika masemina, katika ibada mbalimbali za kilokole, zinatugeuza. Hata hivi nina tamaa. Tamaa yangu ni nini? Tamaa za wanadamu sio tamaa za kimungu. Tamaa ya kimungu inamtaka mtu aache maisha yanayoishi maovu, ageuzwe awe mtoto wa Mungu, aishi maisha matakatifu. Hata kama nitaonekana leo nimekuja mbele yako, tamaa yangu ni kusema na yule ambaye hajamjua Mungu kwamba akubali azaliwe katika Mungu. Hiyo jehanamu mnayosikia inangoja watu ambao hawataonyeka katika neno la Mungu. Watakataa utakatifu katika maisha yao ya hapa duniani. Kwa hiyo kiu yangu kama mhubiri ni kuambia hao ambao wameshaokoka kuyaishi maneno haya, lakini wale ambao hawajaamini ni wape nafasi wapate kuingia. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wote walioumbwa na Mungu, na Kristo aliupenda ulimwengu kwa ajili ya kila mtu aliye tayari anapewa nafasi. Wakati namaliza, nataka niombe na mtu ambaye amesikia maneno ya siku hii, ameyasikia saa hii, nimpe nafasi, nimuunganishe na Mungu kwa maneno haya wakati namaliza. Wewe ambaye maneno haya yanakuonyesha wazi kwamba unaishi maisha yasiyo ya mwana wa Mungu, wala hujapewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, na kwa hiyo unaitwa tu ni mtu mataifa ambaye unaachwa kama mtu aendeleaye na uovu. Nataka usiendelee tangu sasa na kutenda uovu. Sema maneno haya, sema: Baba Mungu mtakatifu, ambaye umeokoa watu wengi na mengine na wafahamu, na mmoja wao ni huyu aliyesimama mbele yangu, ambaye ananiletea ujumbe huu. Hata kama nilikuwa sikuweza kutii hapo nyuma katika maneno yaliyohubiriwa, leo nakubali na leo nimeamua kwamba pasipo kumkubali Yesu na kupokea kuwa mwana wa Mungu, sitaweza kuwa na badiliko la maisha. Nitaitwa mtenda dhambi, nitakufa katika dhambi, na kwa hiyo Nitajikuta katika maisha ya umilele niko motoni. Leo nakukubali Yesu uwe Mwokozi wangu, uwe Bwana wangu, na tangu sasa nipewe heshima ya kuwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu na mtakatifu aliyeko duniani. Baba Mungu, nakushukuru. Asante. Kuna watu hawa wewe unawaona, unaongea na mtu kwa njia yoyote ile iliyo, na hii nayo uliichagua. Hawa walioamua leo, Baba, na wakabidhi kwako, wape kuendelea katika mafundisho, wape moyo wa kuenda kukaa katika makanisa ya watu wanaohubiri habari hizi, wape, waonyeshe wewe ni Mungu. Na kwa wale ambao wameshayaishi maisha na wanaendelea vyema, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru wote katika umoja wetu wa somo wa leo katika somo hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.